Karibu katika historia ya mtakatifu wa leo. Leo ni Januari 20. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Fabiano Papa pamoja na Mtakatifu Sebastiani wafiadini. Fabiano alichaguliwa papa mwaka 236. Kabla ya uchaguzi walikusanyika mapadre na Wakristo wa Roma. Wakiwa katika mkusanyiko, njiwa alitoka mbinguni akatua juu ya kichwa cha Fabiano. Mapadre na waumini walei waliokuwepo walistaajabu na kuamini kwamba Fabiano ndiye aliyeteuliwa na Mungu kuwa papa. Fabiano alikufa kama mfiadini mara baada ya miaka 14 ya upapa wake katika kanisa Katoliki, wakati kanisa lilipokuwa linapata madhulumu kutoka kwa Kaisari Desio mwaka 250. Alizikwa karibu na kaburi la Mtakatifu Kalisti. Ikawa mwisho wa maisha yake ya duniani. Leo pia Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Sebastiani. Sebastiani alikuwa askari. Aliwasaidia Wakristo waliokuwa wanateswa na kufukuzwa nchini kwao na Kaisari Dioklesiano. Alikamatwa na kupelekwa kwenye baraza la Kaisari Dioklesiano. Akashtakiwa kwamba alikuwa mfuasi wa Yesu Kristo. Kaisari alimhukumu auawe kwa kupigwa mishale. Hivyo askari walimpiga mishale wakifikiri amekwisha kufa. Basi wakaenda zao. Mjane mmoja Mtakatifu Irena alimchukua ili amzike, lakini akamuona anavuta pumzi. Basi akamchukua kwake akamtunza kama mwanawe. Sebastiani akapona. Bila hofu alimwendea Kaisari Dioklesiano akiwa njiani kwenda kwenye hekalu la miungu ya uongo. Akamgombeza akimwambia kwamba anawadhulumu bure wa Kristo, kwani ni raia wema. Dioklesiano alishikwa na hofu alipomuona, kwa sababu alidhani kwamba alikuwa amekwisha kufa. Dioklesiano aliwaamuru askari wake wampige magongo mpaka afe, kisha mwili wake ufichwe wa Kristo wasije kumchukua tena. Hata hivyo, mwanamke mmoja Mkristo aligundua masalia yake, akayachukua na kuyazika kwa heshima katika kaburi lililokuwepo karibu na njia ya Apia. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo. Leo ni Januari 20. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Fabiano Papa pamoja na Mtakatifu Sebastiani mfiadini. Mtakatifu Fabiano Papa pamoja na Mtakatifu Sebastiani mfiadini, mtuombe.